Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Thank you. It is a pleasure to be here representing Helios Towers as we continue our journey to drive the growth of mobile communication across Africa and the Middle East. Our purpose remains clear: to provide connectivity that makes a lasting impact on individuals, businesses, and societies. For the third consecutive year, we are honored to partner with Extensia as the headline sponsor of this important event. This gathering brings together key stakeholders from across our continent and beyond, aligning perfectly with our shared theme of meaningful connectivity. I'm joined today by several of my esteemed colleagues from Helios Towers, from local team to group colleagues who have traveled to Tanzania especially for this event. If you can wave and stand up. Thank you. So many of these colleagues will be contributing to the event through various panel discussions where we will further explore how Helios Towers is playing a critical role in advancing telecommunication. I encourage you to interact with them over the course of the next 2 days to find out more about our mission and purpose. Across 9 countries where we operate, we are proud to be at the forefront of driving connectivity. It is my honor to address you today as the Managing Director of Helios Towers Tanzania, which operates as our largest division within the Helios Towers Group. I'm also featured as the Helios Towers Regional Director for East Africa. Thank you. Asante.
Karibu mheshimiwa.
Headline sponsor.
Karibu sana Kajeri.
Asante sana.
Nashukuru sana. Asante. Karibu.
Very nice to meet you, Jackie Singh. How are you? Fine. Good.
Jackie anatoka kwenye commercial directorship yetu group, lakini tupo kama Helios.
Ndio.
Tunamiliki minara zaidi ya 4,000 ambayo tuna wateja kwenye minara yetu zaidi ya 10,000. Wateja wetu wakubwa ni makampuni makubwa ya simu, internet service provider na TV cables. Tupo Tanzania toka mwaka 2010 mwishoni, na kampuni imeinvest more than $800 million ambayo ni karibia trilioni 3. Tunaendelea kupartner na serikali, UCSAF na wizara ku connect Tanzanians, na coverage yetu, our tower footprint ni zaidi ya asilimia 66 ya Tanzania population. Watanzania milioni 43 wapo chini ya coverage yetu. Tupo kwenye nchi zingine 9, 8 Afrika na moja Oman. Oman ilifunguliwa pia na Mtanzania kama CEO na tunaendelea. Tuna Watanzania wako kama CEO au big executive DRC, Malawi, na hii hapa ndo market kubwa ya Helios Towers. Karibia asilimia 30 ya towers za Helios Towers Group ziko Tanzania.
Asante sana. Asante sana. Yes.
Hii kampuni kwa Tanzania tuna minara ya mawasiliano karibia zaidi ya 4,000 na hapo tuna wateja zaidi ya 10,000 katika hiyo minara, na kazi kubwa ya hii minara ni ku connect kwa ajili ya huduma za mawasiliano makampuni ya simu. Kwa hiyo wateja wetu wakubwa ambao ni makampuni ya simu, internet service provider mnazozifahamu, TV cables mnazozifahamu, wengi wameweka vifaa vyao vya mawasiliano kwenye minara yetu. Kazi yetu kubwa tunaunganisha na kujenga na kusimamia minara. Kama tulivyoonyesha, kwa nini tumesponsor hii event ya Connect to Connect. Tumesponsor hii event kwa sababu maono ya kampuni yetu mama ni kuwa connect wa Tanzania wote, wa Afrika wote na watu wa Middle East. Katika hii minara tumeconnect si huduma za internet tu, voice na mawasiliano kwa ujumla. Kwa kwetu ni muhimu, na asilimia karibia 45 ya minara yetu ipo mpaka vijijini, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, si watu wote wanataka kujenga minara vijijini kwa sababu kibiashara haina tija. Lakini kwa kuwa sisi tunataka kumconnect kila Mtanzania sawa sawa na maono ya serikali ya awamu ya 6, tunafanya hivyo Na tunashirikiana na makampuni ya simu na wateja wengine kufikisha mawasiliano nchi nzima. Sasa kunufaika ni kukubwa kama nilivyosema kwenye keynote speech yetu. Cha kwanza, hii kampuni inaongozwa na Watanzania kwa 100%. Kwa wafanyakazi wote ni Watanzania, nchi inapata mapato. Lakini wote watoa huduma wetu, supplier vendors, wote ni Watanzania. Wote wananufaika, hela inabaki nchini. Lakini tukumbuke tuna watu mbalimbali ambao wanasimamia minara yetu. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanamiliki ardhi sehemu tuliosimika minara yetu, zaidi ya watu 5,000. Wote hao wananufaika na kupata faida. Na zaidi ya yote ni walipaji kodi wakubwa kwenye renki ya kwanza ya walipa kodi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutunza mazingira ni jambo ambalo linazingatiwa kwa sehemu kubwa sana na ni sehemu kubwa ya kipaumbele chetu. Kwa mfano, lazima tupate vibali sehemu zote. Tunapata vibali vya mazingira toka NEMC, tunapata vibali toka kwenye manispaa building permit, tunapata vibali vya ujenzi kutoka kwenye taasisi za anga Tanzania Civil Aviation, na tunajitahidi kuzuia uvunjifu wa hewa ya ukaa. Minara yetu karibu ya 90% iko connected na umeme ili tusitumie majenereta. Na tunasimamia minara yetu karibia kila mwezi na kila siku, tunajua kinachotokea na kama kuna chochote ambacho ni kibaya kinarekebishwa kwa wakati. Kwa hiyo tuko vizuri kwenye hilo.